A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa ba'd. Ndugu zangu mnaonisikiliza katika klipu hii, sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika yale ambayo amenijalia, katika neema alizonipa, na siwezi kuzihesabu miongoni mwa neema za Allah juu yangu, kama vile Allah mwenyewe aliposema baada billahi minash shaitani rajim, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, kwamba ukitaka kuzihesabu neema za Allah kwa kila mja huwezi kuzihesabu, ni nyingi sana. Kwa hivyo kila mwanadamu amshukuru Mwenyezi Mungu katika sehemu yake alionayo na katika maisha yake, kwamba neema alizonazo juu yake ni za Allah kwa kiasi kikubwa zote. Basi nichukue fursa hii kwa siku ya leo insha Allah Taala katika kutoa elimu ya majini. Majini ni viumbe vinavyosumbua watu, wanadamu, vinawasumbua wanadamu katika mambo mengi sana ya maisha yao. Leo hebu nizungumze kidogo tu ni namna gani majini, dalili za watu wenye majini. Leo nitazungumza dalili za watu wenye majini ambazo hizi zinasumbua jamii, zinasumbua watoto wetu, zinasumbua viongozi, zinasumbua watu kwa jumla. Basi leo kwa uchache nimeweza kunukuu kwa kiasi ya elimu yangu ambao Allah amenijalia niweze kuzisema hizi ambazo ninazo. Alhamdulillah. Dalili ya kwanza ya mtu ambaye anasumbuliwa na jini bila yeye mwenyewe kujitambua ni kwamba mtu huwa analala sana. Mtu yoyote mwenye kulala sana katika usingizi wake na akawa hachoki katika usingizi wake, ni wazi mtu huyo kwamba ameathirika na majini kichwani. Mtu wa pili ni mtu ambaye au watoto, hasa hii inawagusa watoto, kulia sana. Watoto wanalia kiasi kikubwa ambacho hata kama utampa chochote mtoto hawezi kunyamaza. Usimpige mtoto. Ukiona dalili hiyo, basi ujue kwamba mtoto ana kitu kichwani na anahitaji kufanyiwa dua, kwa sababu watoto wanalia na wanasahau, wanaendelea na ucheza, wanalia hata kutwa akilia mara 10, si tatizo hilo. Tunachokizungumzia hapa, kulia kwa muda mrefu kwa watoto, hilo ni tatizo la athari ya majini katika kichwa. Ya tatu ni kukaa chooni muda mrefu. Mtu akiwa chooni muda mrefu akawa anaoga, akawa hatoki ndani ya choo, kiasi akaleta karaha kwa watu wengine, hasa katika nyumba za kupanga. Anatema mate tu, anajikohoza tu ndani chooni huko. Ukitizama maji aliyokwenda nayo ni nusu ndoo, lakini hatoki. Mtu huyu ukimwona katika nyumba yenu au kwa pahali yumo ndani, huyo mtu ana matatizo ya athari ya majini. Mtu mwingine ni mtu ambaye anacheka kwa muda mrefu, jambo dogo linamchekesha sana, awe binti awe mvulana, anacheka kwa muda mrefu kiasi ambalo jambo ukilitizama si jambo la kucheka kiasi hicho. Unaweza ukacheka kidogo ukamaliza, lakini yeye anacheka mpaka inakuwa inapita ile ada ya kucheka. Mtu huyu ni athari moja katika athari ya majini anayo kwenye kichwa chake. Nyingine ambayo ndiyo ya tano, kuota unapata mtoto. Akina mama wengi wanaota wamepata mtoto, wanazika mtoto, mjamzito. Hawa wana athari ya majini. Na yote haya mwisho nitamalizia ni jini gani mwenye kuleta usumbufu wa aina hii. Kwa hivyo ukimwona mtu anaota anapata mtoto, anajifungua, ni mjamzito, ni jini tu anamsumbua, na mwisho atakuwa hapati mtoto. Ya sita ni kupiga mswaki kwa muda mrefu.
Mtu anakaa chooni anapiga mswaki kwa muda mrefu kiasi ambacho unaweza ukasema huyu mtu ana tatizo gani? Ana meno zaidi ya 32, yuko kwenye ua au anaweza kuwa yuko chooni au sehemu yoyote, lakini anakaa kitako kwa muda mrefu kwa kupiga mswaki, kiasi nusu saa nzima anapiga mswaki. Mtu huyu ana athari ya majini katika kichwa chake. Ya saba, kuumwa na kiuno. Wanaume na wanawake wana tatizo la kuumwa na kiuno. Kiuno, watu wote maradhi haya yapo, lakini kuumwa na kiuno kwa muda mrefu, wanashindwa kukaa chini kwenye simenti, wanashindwa kufanya mambo yao ya ndani. Watu hawa wana matatizo ya kiuno. Wengi wao au wote wenye matatizo design hii ninayoizungumzia kwamba kiuno kinawauma muda mrefu zaidi, wameathirika na majini bila ya wao kujijua, na watamaliza madawa ya kula ya maumivu ya kila aina, lakini bado litasumbua kiuno kuendelea kuuma. Hiyo ni ya saba. Ya nane ni kuwa UTI. Kuna maradhi ya UTI ya mkojo inawasumbua sana upande mmoja akina mama. Maradhi ya mkojo yanaitwa UTI. Wanakwenda wanapima, wanaambiwa ya UTI, wanakula dawa dozi, wanamaliza, baada ya wiki UTI zinakuwa UTIs haziishi. Hii ni moja katika madalili ya mashetani wa kijini ambao wako kwa huyo mtu. Kisha ya tisa ni kuwa na ganzi muda mrefu miguuni. Kuwa na ganzi katika miguu kwa watu wengi. Sasa unamkuta mtu ana ganzi miguuni na kiuno kinamuuma, anaweza akachanganya dalili hata tatu mtu mmoja, lakini mmoja kuwa na ganzi miguuni, basi mtu huyo ameathirika na majini. Alafu ya 10 ni kuumwa chini ya kitovu kwa akina mama. Chini ya kitovu hapa mara nyingi akina mama huwa wanapata usumbufu. Na kuumwa kwao kwa sehemu ya kiuno hiyo chini ya kitovu inawasababishia mambo mengi kubadilika katika maisha yao ya kike. Kwa hivyo hii nayo ni dalili moja katika dalili za mtu mwenye mashetani wa kijini. Lingine ya 11 ni kupoteza siku zake, ambayo chini ya kitovu, mtu yoyote anayeumwa chini ya kitovu lazima atapoteza siku zake, atakuwa hana siku zinazokwenda sawasawa. Aidha anawahi, anachelewa, anakwenda mwezi mara mbili. Mtu huyu ana tatizo la athari ya mashaitani wa kijini. Na mara nyingi mtu kama huyu kupata mtoto ni tabu, na ikipatikana mtoto kwa juu yake basi ni kwa tabu, na huenda mtoto anaweza akapoteza maisha au mimba zikatoka wakati zikiwa changa kabisa. Yote hizi ni athari za majini. Halafu nambari 12, mtu kupata pesa nyingi tu akaweza kuziona hizi pesa zitamsaidia katika maisha yake, lakini akashindwa kujua katumia kitu gani. Kwa muda mfupi tukapata pesa nyingi, lakini kashindwa kutumia, anatafuta matumizi alivyotumia pesa zake. Nimepata milioni 5 lakini sijui nilichokinunua, zimepotea. Anafanya mahesabu yake, kanunua nini na nini na nini, ndani akitizama milioni 5 hakioni kitu alichokinunua. Huyo mtu ana athari za mashetani wa kijini. La 13 ni kuwa msafi, mtu kuwa msafi sana, akawa kupindukia, saa zote ni msafi, awe mwanamke awe mwanamme, hapendi uchafu hata kidogo, ule usafi sana. Ile ni athari ya kijini, ya mashetani wa kijini, anayo athari hiyo mwanamke huyo au mwanamme huyo. Saa zote pasi imetulia, saa zote udi, ana kila kitu. Huyo ukitaka kumuoa huyo ni mashaka. Ukimuoa tu atakukimbia, au mume huyo anaweza kukimbia hata kwenye tendo la ndoa, akashindwa kufanya lolote akakukimbia, au akatoa ahadi. Na wengi wao miongoni mwa wanawake wanakimbia kabisa wanaume. Kisha jamii zinakaa zinahitilafiana, ugomvi unaanza, kumbe tatizo ni athari ya mashetani wa kijini. Ya 14 Kukaa muda mrefu mtu peke yake, anasema mimi napenda kusoma vitabu bwana, yuko peke yake, hata kama anatizama television yuko peke yake. Akija mtu mwenzake anaona bora akalale, na akiingia ndani anakaa tu anachezea simu peke yake. Basi akiwa ni mvulana, akiwa msichana, ni mtu mzima wa aina yoyote, mtu mwenye kukaa peke yake kwa muda mrefu ana athari ya mashetani wa kijini. Na mtu kuwaza sana, anakaa sehemu anawaza, anafikiri sana, kidole kaweka kwenye kichwa, anafikiri saa zote yeye yuko, na mara nyingi huwa ana athari ya kukaa peke yake katika kuwaza sana. Athari hii vile vile anayo mtu huyo, ameathirika na athari za mashetani wa kijini. Ndugu zangu mnaonisikia kwenye clip hii, yako mengi zaidi ya haya ambayo yanatoka, na nyingine zaidi, mtu anaweza kuwa yuko tayari kuomba maombi ya kazi, kuomba kumposa binti. Tuchukulie la mtu kuomba kazi, kisha barua yako ina qualification zote, sifa zote unazo, lakini ikarudishwa, wakapata watu, wewe kuna tatizo la athari ya majini, lazima ufanyiwe dua, na ukifanyiwa dua utakuja kushangaa vitu vyako vinavyokuwa. Kwa hivyo mara nyingi majini kazi yao kubwa ambayo wanayo wale ambao hawakumwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake, athari yao ni wamekuwa makafiri, wanatafuta wapenzi wao na kuwashawishi kwa kuwaingia vichwani, kwa kuwalazimisha wawe marafiki, na kwa sababu rafiki mwenyewe huna dua, hujafanyiwa dua, na dua kwako wewe ni kitu hukitaki. Wewe ni mzungu sasa, hutaki dua. Kwa hivyo maisha yako yakiandamana bila ya dua, yani nikimaanisha kwamba ni Qur'an. Qur'ani ni tiba. Qur'ani inatibu maradhi ya moyo na maradhi yote. Atakayeshikamana na Qur'ani na kufuata mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mara zote atakuwa ni mshindi. Na hata kama hayo majini yatakuwepo, yatakuwa ya mashetani, yatakuwa nguvu hayana. Nguvu yanapata kwa sababu nawe mwenyewe umempa nguvu. Ni sawa sawa kwenye shimo, kakimbia nyoka kaingia, na kule ndani kuna nyoka mwenziwe. Lakini nyoka yule aliyoko kwenye shimo wa mwanzo hakumfukuza, sasa naye amepata hifadhi. Kwa hivyo tukiweza kusoma Qur'ani kwenye nyumba ya Muislamu asubuhi na jioni, utakuta hata baraka ya riziki inaongezeka. Wengi wetu Qur'ani haisomi mpaka mwezi wa Ramadhani. Nyumba imekuwa kavu. Nyumba ni sehemu moja inayoishi majini, milimani, baharini, na katika sehemu za mito mikubwa na bahari. Humu wanaishi. Sasa majini wanaoishi ndani ya nyumba wanaishi na watu, na nyumba ikiwa haina Qur'ani, ni wazi kwamba nyumba hiyo itakuwa ina athari ya kupata majini. Tukisoma kwenye nyumba zetu Qur'ani, tukaweza na sisi wenyewe kuitumia Qur'ani katika maandishi wakati wa kula. Chakula kinacho kina sheitani. Hebu sema bismillah ala barakatillah. Utizame chakula kinachokuja kwenye mdomo, utakuta kina baraka ya Allah, hakina sheitani. Kitaingia kwenye tumbo na kitapita sehemu zote kikiwa na baraka ya Allah. Ndugu zangu mnaosikiza kwenye klipu, mashaitani ni maadui, na ni maadui wa Allah, ni maadui wa mitume wote, na ni maadui wa wanadamu wote wanamkubali Mwenyezi Mungu na mitume. Kwa hivyo ujue kwamba unapambana na kiumbe asi na lazima ufanye dua katika mambo yako. Ukiweza katika dua utakayofanya, chinja mnyama, sadaka yako umwage damu, kisha utoe sadaka kwa mnyama, mbuzi, kondoo, ng'ombe na kuendelea. Hizi zinaondosha nuksi katika maisha, hizi zinarekebisha maisha, hizi ni sadaka za kuondoa maradhi. Kwa hivyo tutakwenda hospitalini, tutakwenda kutibiwa, lakini mtu ana athari ya jini ambao ukiondoa athari hiyo, tiba ya hospitali inafanya kazi mara moja. Mifano mingi tunayo, mtu ana sukari 8 tu na hana fahamu. Sukari 8 na huna fahamu, na ni sukari 8 inakaribiana tu kwamba sio nyingi wa kiasi hicho ndani ya mwili wake, lakini anakosa fahamu. Tatizo ni nini?
Wataalamu wa magonjwa ya sukari wanasema haiwezekani kwa mtu, lakini kuna watu wanakosa fahamu wakiwa na sukari 8 tu. Kuna athari ya kitu ndani ya mwili wake cha shetani kinapandisha hicho kitu kuweza kuonekana kwamba hali ni ngumu. Kwa hivyo natoa na nashukuru sana kwa kuleta klipu hii kwenu. Naomba utumie nafasi hii kufanya dua. Napatikana hapa msikiti wa Mwembe Chai, nyuma ya msikiti wa Mwembe Chai kuna ofisi yangu. Unaweza ukafanyiwa dua na ukaweza kukamilisha muamala wako katika sehemu yoyote ile. Kwa ushauri basi insha Allah taala natoa ushauri, njoo kwenye inbox yangu kwenye WhatsApp, insha Allah taala utaweza kupata yale yote ambayo ninayo na kukuelekeza. Jini anayesababisha matatizo karibu yote haya ni masubiani. Huyu subiani ni grupu la majini, kama vile ukisema kikosi maalum cha jeshi, ni kikosi, ni wengi, na huyu huwa anaitwa jini mahaba, ambaye ni mmoja katika masubiani. Ana majina mengi tu, unaweza ukamwita Maimuna, ukamwita kuna majina yake mengi. Kwa hivyo huyu mmoja anabadilika kwa sababu anaweza akabadilika kwa mwanamme, anaweza akabadilika, lakini ni subiani mkubwa mwenye nguvu na matatizo katika maisha ya vifua vya wanadamu. Kwa hivyo jilinde naye huyu ili aweze kukunusuru katika maisha. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin.